Mwana wa Mungu, nataka utambue mahali pazuri pa kuanzia katika maisha ya mwanzoni. Anza, unatakiwa uanze, unatakiwa uanze. Nimepiga kelele mara kadhaa huko nyuma kwamba kunakuwa na shida mtu anapokuwa ameokoka tu anakataa kuanza safari. Unapookoka unapaswa kukubali kuanza safari. Unapookoka unapaswa kukubali kuanza safari na Bwana. Wakristo wengi wanakataa kuanza safari na Bwana. Na maana gani? Wanakataa kuanza kutembea kwa ukamilifu na Mungu. Na maana gani? Wanakataa kutafsiri kwa vitendo maneno yafuatayo: kama nakufa na nife, lakini Mungu awe ndiye kiongozi wangu. Wanakataa kuyatafsiri kwa vitendo. Wanayazungumza kwa midomo, lakini hayo maneno hayatafsiriki katika maisha yao kwa vitendo, kwa uyakinifu. Baada ya kuokoka, kuongozwa sala ya toba, watu wengi ambao wanaitwa walokole, maneno kwamba kama nakufa na nife, lakini ninamfuata Bwana, waga wanayasema kwa midomo, ila hayatafsiriki kwa maisha yao yote. Na hiyo inatengeneza matatizo makubwa katika maisha yao. Wanakuwa ni watu ambao wanajichanganya. Inakuwa ni kama mtu ambaye anakunywa sumu alafu ananyweshwa maziwa ili atapike. Akishatapika anakunywa sumu tena, atapata maziwa tena anakunywa. Kipindi cha nyuma nimesema Wakristo wengi wanakuwa na maisha ambayo yanaitwa vigongo binuka. Wanaenda juu, wanarudi chini. Na hii imekuwa ni kitu ambacho kama cha kawaida kwa walokole wengi. Asilimia kama 98 ya walokole wanaonekana namna hiyo. Na kutokana na hilo, Mungu anakuwa anatafsirika kama vile neno alilolisema si kweli, ama lile neno labda linatakiwa lifanyike kivingine, si vile alivyolisema Yehova. Shida inakuwa ni hiyo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 na mstari wa 17, Biblia inasema basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Biblia inasema kama unajua kutenda mema na hauyatendi mema ni dhambi. Hakuna kingine, ni dhambi. Yakobo 4:17. Ni dhambi. Ajuaye kutenda lililo jema na halitendi, kwake huyo ni dhambi. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 6, Warumi sura ya 6 mstari wa mwisho. Sasa kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa unakuta ni mlokole ameongozwa sala ya toba, anajua yaliyo mema ni yapi, alafu hayatendi. Kutoyatenda tu, Biblia inasema nini? Ni dhambi. Kwa sababu kuna dhambi za kutenda na kuna dhambi za kutokutenda. There are sins of commission and sins of omission. Kuna dhambi za kufanya na kuna dhambi ambazo unatakiwa ufanye alafu unaacha kufanya, nayo ni dhambi. Amen. Kuna dhambi ambayo umeambiwa usifanye hiki alafu unakifanya, hiyo ni dhambi. Na kuna dhambi ambayo umeambiwa fanya hiki unaacha kufanya, hiyo ni dhambi. Kwa kuna dhambi ya kufanya na kuna dhambi ya kutokufanya. Kwa anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Nini maana yake? Mauti haina maana tu ya kufa kwa kuacha kupumua. Mauti hii inajumuisha mauti wa mambo mengi. Anakuta mlokole anakuwa mambo yake yamekufa, anapigwa na umaskini, anapigwa na magonjwa, yupo yupo tu haeleweki. Unamwangalia unasema huyu ni Mkristo ama sio Mkristo? Alafu kwa sababu anakuwa anajua maandiko kidogo, anajificha kwenye taswira ya majaribu. Anasema haya ni majaribu. Kwa hiyo kana kwamba Mungu anamjaribu miaka yote. Yaani yeye hana lolote la maana la kushuhudia, hana chochote cha kusifia, yeye kila siku ni majaribu tu. Alafu Mungu anakuwa anatafsiri namna hiyo. Hapana. Wakati wa majaribu upo. Lakini Mungu hajakuita kama mwana wa Mungu uwe ni majaribu siku zote. Huo ni ujinga. Huo Kama sio ujinga ni upumbavu. Shida kubwa iko mahali hapa. Ifike mahali Mungu wetu asiitwe muongo, kwa sababu unakuwa unajikuta ni mlokole, alafu unambatiza Mungu jina la uongo kwa maisha yako. Tokana na maisha yako yalivyo, wanadamu wanamuona Mungu ni mwongo. Biblia inasema watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Watu wakikuona waone maisha, alafu waseme ya huyu ni Mungu. Hiyo itakuwa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Inatakiwa tufike mahali tuamue. Usipoamua itakuwa shida. Haya ninayozungumza ni maneno ya utangulizi. Kitu kikubwa nitakachozungumza leo ni kile ambacho nilimaliza siku ya Jumapili, habari ya ufahamu. Msikilize vizuri. Baada ya kuokoka, ukiroho sio mbadala ya kufikiri. Kuwa kiroho haina maana kwamba kufikiri kumekwenda likizo ama kumefutwa. Spirituality is not an excuse to reasoning. Spirituality is not an excuse to reasoning. Kuwa kiroho haina maana kwamba kufikiri hakupaswi kuwepo. Kwamba mimi niko kiroho, basi kufikiri hakupo. Jumapili nilisema somo la nguvu ya kufikiri, the miracle power of our mind, nguvu ya miujiza ya fahamu zetu. Kwamba wewe uko kiroho, basi mambo ni kiroho tu, kiroho tu, hamna kufikiri. Leo unabadilika katika jina la Yesu Kristo. Fungua Biblia yako pamoja nami, kitabu cha Isaya, the book of Isaiah 53. Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Umefika mahali hapo? Nguvu ya kufikiri. Na leo sana nataka mkazo kwenye kuweka malengo, the power of planning, nguvu ya kuplani, ya kupangilia mambo, kupanga, nguvu iliyoko kwenye kuplani inafanyika kwenye ufahamu. Isaya 53, uko mahali hapo? Mstari wa kwanza mpaka wa tatu nasoma, weka macho pale. Anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? No. Sio 53, nenda 54, ni 54, sio 53. Isaya 54 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa. Isaya 54 mstari wa kwanza. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Nilikwambia namna gani unaweza ukajiweka katika nafasi ya kusikia sauti ya Mungu. Ndiyo mambo hayaendi. Fursa unaona zimefunga maisha yako, ukiangalia unaona kama hayaeleweki. Lakini anasema imba wewe uliye tasa. Yaani maana haijalishi hali iliyopo, wewe kuna namna unapaswa kukaa ukijiandaa kwa ajili ya kitu kingine. Anasema mtakuwa na wimbo kama ikikuwa nini sikukuu. Anamaliza kusema nini? Naye Bwana atafanya nini? Ataisikizisha sauti yake nini ya utukufu. Mtakuwa na wimbo. Anasema imba wewe uliye tasa, imba uliye tasa katika namna yote ile. Hii anazungumzia utasa wa kutokuwa na watoto, kwamba hajaolewa, na kunaweza kuwa utasa mwingine wote, utasa wa uchumi, utasa wa chochote kinawekwa pale. Jambo lako lote inaweza kaingia. Anasema imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, wewe ambaye mama yazaliwi, pesa haizaliwi, umezaliwa kwenye familia fukara, maskini, lofa, hamna kitu kinaeleweka. Anasema imba. Maisha yako daima yeye kumsifu Bwana. Unakuwa unaandaa mazingira fulani, hayo nimeshazungumza huko nyuma, sawa sawa. Yeye anakuandaa kwa ajili ya kuzibua masikio uweze kumsikia Mungu.
Sauti yake ya utukufu, ambayo sauti yake ni kwamba inavunja nini? Nyelezi, inavunja ugumu, inaondoa matatizo yote. Anasema mstari ule wa pili, hapa ndipo ambapo mkazo wangu upo. Sasa panua mahali pa hema, sio Mungu aje kukupanulia. Anasema nini? Panua mahali pa hema. This is personal responsibility. Huu ni wajibu binafsi, unaambiwa, Bible inakuelekeza wewe. Sasa panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, yatandaze, panua, usiache vile vile, panua. Ni kwa Jumapili kwamba akili inapovutwa, akili yako ukiivuta namna hii, ukaivuta ni sawasawa na mpira. Mpira unapovutwa huwa kuna kitu kinaitwa tabia ya mpira. Ni tabia, mwanadamu ana tabia, mbwa ana tabia, ng'ombe ana tabia, mawe yana tabia zake, majani yana tabia. Ule mpira una tabia. Una tabia gani mpira? Unapovutwa namna hii, ukiuachia unafanya nini? Unarudi tena. Ndio tabia mpira ilivyo. Lakini sayansi inasema hivi, na huo ndio ukweli. Huu mpira ukiuvuta una katabia fulani kanaitwa katabia ka mpira. Kale katabia ka mpira ndani yake kale, ukivuta ukakavuka, ukivuka kale kuna pointi pale, ukiivuka, ukiuachia ule mpira urudi. Amen. Aurudi kwa sababu umevuka ukaharibu ile tabia ya kwake, kwa unabaki pale pale ulivyo, na ukivuta zaidi unakatika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akili inapokuwa imevutwa ikavuka eneo fulani, huwa hairudi vile vile. Ufahamu wako nilikwambia Jumapili kwenye Isaya 1:18, Mungu anasema njoo tusemezane. Nikakwambia kwenye Biblia ya Kiingereza anasema come let us reason together, njoo tu tafakari pamoja. Hiyo ndio tafsiri halisi, tusemezane, tutafakari. Mungu anasema njoo tutafakari pamoja. Anasema mstari wa 19 anasema ukikubali na kutii utakuwa nini? Mema nchi. Ukikubali pia atakuja na kutafakari pamoja naye, utakuwa na mema nchi. Kwa sababu ukitafakari naye, unatafakari katika msingi wa ufahamu wake wa nia ya Kristo, nia ambayo iliumba dunia, iliumba vyote vinavyoonekana visivyoonekana, nia ya Kristo, utakula mema ya nchi. Kwa hapo anasema panua hema yako, tandaza mapazia, anasema usiwakataze, anasema ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Ndio uongeze. Isikali iliyoongeza. Hii kimsingi nataka kukuletea kwako ikizungumzia swala la kuplani, kukubali akili yako ivute, hasa katika swala la kupangilia maisha yako. Una plani kuhusu maisha. Kuokoka akupeleke akili likizo. Kuokoka hakufanyi kwamba wewe unakuwa ni wa kusali tu alafu akili haitumiki. Akili inapaswa kutumika. Unapookoka si kwamba unakuwa mpumbavu. Unapookoka lazima ndio akili ifanye kazi vizuri. Anasema ongeza urefu wa kamba zako, ongeza. Sio Mungu akuongezee, ongeza, increase, extend. Wewe unasema ongeza. Na hii inafanyika kwenye mind. Inaanzia hapa, muujiza wote unaanzia hapa. Nilikwambia mwanamke alikuwa akitoka damu miaka 12, muujiza ulianzia hapa. Mwanamke aliyekuwa akitoka damu miaka 12, muujiza ulianzia kwenye akili yake. Alikaa akafikiria, akatumia akili. Akafikiri. Mwambie jirani yako tumia akili. Wewe una akili ambazo zimeokoka, una nia ya Kristo. Si akili ya kulala. Wewe ni mlokole, utafanya biashara ufeli. Wewe ni mlokole kwenye ajira utafelije? Nikwambia Jumapili, think the possibilities alone. Fikiri kufanikiwa peke yake. Hakuna kushindwa. Nimalizia pale. Mstari wa 3 unasema kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto. Yaani ukishafanya ile kupanua, Mungu anakuahidi kwamba ukifanya vile utaongeza, utafanya nini? Utaenea. Usipoongeza shauri yako. Anasema utaenea. You will increase, utaenea. Lakini usipo Zingatia mstari wa pili. Huu mstari wa tatu utakuwa ni kituko. Kuna watu wengi sana wanamuomba Mungu, Mungu nibariki. Mungu anasema panua. Mungu nibariki. Mungu anasema ongeza, tanua. Wewe unajua our God is a planner. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa mipango mikamilifu. Anapanga na anavyotekeleza mpaka unashangaa. Kumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, fikiria mfano wakati anaumba. Mungu ana akili sana. Na baada ya kuokoka una nia ya Kristo. Una nia ya Kristo, hauna nia ya dunia tena. Mungu akili yake inapanga vitu. Fikiria kwa uumbaji. Mungu kabla hajaiambia ardhi itoe miti, alihakikisha kuna mvua. Namna gani? Aliyatenga maji mengine akapeleka juu, mengine akabaki chini. Kabla hajatoa mti, kwa sababu kuna kitu lazima kitangulie kingine. Kabla hajamleta mnyama, ilibidi ardhi itoe miti, kwa sababu huwa inatoa oksijeni. Ili mnyama afanye nini? Apate oksijeni. Sipana. Angalia mfuatano ule. Sina muda wa kwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza yote ile. Utakwenda nyumbani utaisoma vizuri uangalie. Angalia yale matukio yale, utaona kwamba kila tukio lilotangulia linalofuatia linafaidika kutoka lilotangulia. Tukio ambalo linafuata lazima litanguliwe na lililotangulia. Angalia Mwanzo sura ya kwanza ile vizuri. Kwa sababu God is a planner, is a master planner. Mungu anapangilia mambo, hafanyi mambo shagabada. Mungu anapangilia, ni mpangaji. Na kupanga kunafanyika kwenye akili. Nazungumzia the miracle of planning, muujiza wa kupanga mambo ya maisha yetu. Lazima upangilie mambo yako. Anasema hapa, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Hapo ina maana hao watu watakuwa wameongezeka, watakuwa na utele, wataweza kuwa na miliki zamani. Anaposema panua, lazima akili yako ifikirie kupanua vizuri. Lazima akili yako ifikirie kuextend, kuwa na maongezeko. Na hiyo inafanyika kwenye brain, inafanyika kwenye mind, inafanyika hapa. Na ili lazima lifanyike kwa kila muda wa maisha yako. Kwa kila muda wa maisha yako. Mtu ambaye anafeli kupanga mambo yake ya saa moja aweza akapanga mambo yake ya siku nzima. Na mtu anayefeli kupanga mambo ya siku aweza akapanga mambo ya wiki. Na anayefeli kupanga mambo ya wiki hawezi kupanga mambo ya mwezi. Anayefeli kupanga mambo ya mwezi aweza akapanga mambo ya mwaka mzima. Na mtu ambaye anafeli kupanga anapanga kufeli. Any person who fails to plan is planning to fail. Mtu yote ambaye anashindwa kupangilia mambo yake, huyo basi anapangilia kufeli. Lazima feli. Lazima feli. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Watu wengi wanapuuza. Nimwambie kwamba msikubali kuishi sawa na kijiji ama sawa na mamako na babako walivyoishi ama sawa na familia yenu na wazee wenu kule. Wewe lazima uishi sawa na mafundisho ya neno la Mungu. Kuna mazoea fulani ambayo tunayo. Watu tunaishi bila kupangilia maisha yetu. Unapoishi bila kupangilia unakuwa hauna oda, hauna mfuatano wa maana. Nimekupeleka mwanzo, angalia mfuatano. Nimekupeleka mwanzo, angalia mfuatano. Angalia priority, angalia vipaumbele vya Mungu. Mtu yeyote ambaye anapangilia mambo huwa anaweka vipaumbele. Na utaangalia anavyofanya mambo yanakwenda katika mfuatano ambao unaeleweka. Angalia Wakristo maisha yalivyo. Anaeleweka, hapangi, hafanyi lolote, watu tu wana mambo yatenda wenyewe. Yatenda wenyewe. Mambo yaendi wenyewe. Mambo yaendi wenyewe. Angalia kila mahali, Biblia yote mwanzo mpaka mwisho. Mungu ametumia mtu. Na mtu yule ametumia akili. Ukiishi maisha yako bila kupangilia, Hauna kesho. Hauna kesho. Living without planning don't guarantee tomorrow. No future. Kuishi bila kupanga mambo yako, kutia akili yako kwenye kazi, kuishughulisha. Ni heri akili itoke jasho kuliko mwili wako kutoka jasho. Ukifanya akili itoke jasho, mambo yatakwenda vyema. Akili yako isipotoka jasho, maisha yatakushinda. Kwa sababu mtu ambaye anashughulisha akili, akili yake ikishughulika sawa sawa, yule mtu atakuwa na mambo yaliyopangika. Kupanga kunachukua nafasi katika ufahamu wako. Mungu kabla hajaleta mtu aliweka bustani. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyapange, uyafanye ili kesho yako iwe ya utukufu. Mkulima ili alime apate mazao. Kuna andiko nilikuwa na tafakari, Korinto wa kwanza sura 3 mstari wa 6, mahali ambapo Paulo anazungumza kwamba Paulo alifanya nini? Alipanda, Apolo akatia maji, Bwana akaleta, akakuza, akaleta ongezeko. Nikakumbuka swala la wakulima. Mkulima yeyote ambaye apange kuhusu kilimo chake atafeli. Kwa sababu lazima aplani. Mkulima aplani, aandae ardhi, alime wakati gani, apande mbegu wakati gani, mbegu ziandaliwe, na apange kwamba okay, kama hapatakuwa na mvua nifanyeje? Sio wakulima wa Kitanzania ambao wanapanda tu. Mkulima ambaye anatumia akili yake vizuri, anaangalia okay, msimu huu unaonekana hauna mvua, hizi eka 10 zote silimi mahindi kwa sababu mahindi yanahitaji mvua. Anagawa zile eka 10 katika vipande vinne, kipande kimoja analima mahindi, alafu anaweka plani kwamba haya mahindi nitayamwagilia kwa sababu ni robo yake nitaweza kumwagilia maji kama mvua itakuwepo. Alafu portion nyingine anaweka mtama, portion nyingine anaweka mihogo, portion nyingine anaweka, ili ndio plani, anapanga, asipopanga atakufa na njaa. Hiyo plani inapanga katika biashara. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu hapa wanapoongea hawana mpango wote wa maisha, wowote ule. Yeye muomba Mungu awabariki tu. Hapa mstari wa 3 anasema kwamba kwa maana utaenea, lakini inatanguliwa na kupanua. Inatanguliwa. Kama haipo ile, sawa. God is not a waster. Mungu sio mfujaji. Kama utumia akili yako vizuri, sawa. Sikiliza, kama mchungaji ninasoma management skills. Kama mchungaji ninasoma masuala ya utawala na uongozi na kumanage kama vile manager wa benki. Sasa akili lazima ipanuliwe. Sasa wewe ni mmoja, maisha yako vijana na kushinda. Mwambie jirani yako tumia akili. Kama ulipookoka akili kwenda likizo. Mwambie ulipookoka akili kupelekwa likizo. Mwambie pangilia mambo yako. Ukiwekeza muda wako kupanga mambo yako vizuri, huwa inatengeneza ujasiri katika maisha. Mtu ambaye anapangilia mambo, utamwona anavyofanya mambo yake, kwa sababu mambo yake yako kwenye plan na atikisiki, ameyapanga vizuri. Mkulima aliyepanga kilimo chake vizuri huwa haogopi, wala muona anatikisika, ana ujasiri. Kuplani huwa kunaleta ujasiri katika maisha. Ukiplani, mwangalie mwanamke ambaye ameplani maisha ya nyumba yake. Mwanamke aliplani maisha ya nyumba yake. Mfano ameplani lishe ya nyumba yake. Anajua Jumatatu watakula nini leo tangu asubuhi mpaka jioni. Anajua kesho watakula nini asubuhi mpaka jioni. Anajua hana pressure. Ana nini? Pressure. Ratiba iko pale. Haleluya. Ni kuongeza kitu ama kutoa kitu kimoja. Ratiba iko pale pale. Haleluya. Hana pressure. Hana pressure kulinganisha na yule mwanamke ambaye anaamka Jumatatu asubuhi anasema leo tutakula nini? Leo kuna maharage, kuna nini? Kuna unga, kuna nini? Huyu ni planless. Kwa watu ambao hawajaplani ndio watu wanakuwa hey waya, wanaenda kama rufa. Shetani anatoka wapi? Nataka kuzurura huko na huko. Mungu alimuuliza kwenye kitabu cha Ayubu. Amen. Kwa unakuta na Mungu kwa yuko namna hiyo. Aelewe anachokifanya. Ukiwauliza wanasema mchungaji hela kidogo, upumbavu.
Mtu yeyote ambaye anaweza kuplani katika Roho Mtakatifu, hakuna kitu kidogo katika mikono yake. Nilikwambia Jumapili, mpe mtu ambaye akili yake ni 10,000, mpe bilioni 1. Ndani ya mwaka haipo bilioni 1, lazima arudi 10,000. Kwa sababu akili yake nini? Ni 10,000. Watafute mtu mmoja hapa alipata Big Brother South Africa kule akapata milioni 100. Mtafute kama leo yuko kwenye ramani ya Tanzania. Mtafute. Milioni 100 iko wapi? Watafute watu ambao wamepata Vodacom, si milioni 40, milioni 100, watafute. Ona kama wako kwenye ramani ya Tanzania tena. Ila wamekuwa mafukara zaidi hata wakati hajapata ile hela. Kama unataka nini, unahitaji hela nyingi, unahitaji hapa. Aende kiwango kingine. Haya, akienda kiwango kingine, kila kitu mkononi mwako kinakuwa manageable. Kinakuwa ni kitu ambacho kinaweza kikapangiliwa sawa sawa. Biblia inasema kwamba mtu ambaye si mwaminifu katika kidogo hawezi kuwa mwaminifu katika kikubwa pia. Kama kidogo huwezi kujisimamia wema, hata kikubwa hutaweza. Sikiliza, ninahubiri hapa kama watu 10,000. Kama nikishindwa kuwasimamia kama watu 10,000, siwezi kufika 10,000. Lazima tuanze kuwajibika na haya maisha Mungu ametupa. Lazima wewe ni mtu atumie akili yako vizuri, weka mikakati. Lazima ukae. Nilikwambia uko unapata wazo. Yote anaanza na hapa. Mwanzo nimekwambia kwamba Yakobo 4:17 ajue kutenda jema sasa nini? Ni dhambi. Kwa hiyo okay, ukiishi maisha ya dhambi, nilikwambia akili yako itakuwa nini? Mbaya. Tunakumbuka? Kwa hiyo nazungumza na mtu ambaye najua anayafahamu hayo. Wewe kwa sababu Kristo anajichanganya, kwa hiyo unakuta yani anakuwa ovyo ovyo tu hapa, anakuwa ovyo yuko kanisani tu miaka 3, ovyo ovyo tu miaka 5, ovyo ovyo tu akili, ovyo ovyo tu. Akili imekufa kufa tu, mambo yake yamekufa kufa tu.